Kusema kweli, labda lina miaka karibu ya 90. Manake mzee wetu amelinunua wakati limeshajengwa, na mzee wetu tangu amefariki mpaka sasa ni miaka karibu 20 na kwa hivyo ni jengo kongwe sana, mpaka manondo yote anachungulia, linavuja ndani kwa ndani, umeona eh? Na tuliandika kwamba jengo hatarishi, lakini naona kwamba yamefutwa yale maandishi, watu wamerudi wanafanya biashara kama vile it's normal. Warda Abdalla Mohamed Bashwan ni mmoja wa wamiliki katika hili jengo, na tumechukua hatua ya kuliangusha. Kama mnavyoliona hali yake ni chakavu sana na lina ubovu, na kuna watu ambao wanaojenga bila ya mpangilio, wanachimba yani yale yale kama ya ghorofa la kule lilotokea, wanachimba yani kwa chini, na wamepewa ruksa na mmoja katika wamiliki wa hili jengo. Kwa ajili ya wamiliki wa hili jengo tuko watu watano, ni wanawake sisi watano na wote ni ndugu watano. Sasa katika sisi ndugu watano, mmoja wapo ndio mwenye kutoa ruksa hawa wafanya biashara wafanye wanavyotaka. Na tumechukua hatua tangu mwezi wa 7 baada ya kulifanyia hili jengo utafiti na wataalamu ili tuone hali yake kama linafaa kuwepo au liangushwe. Na baada ya kupewa ripoti yetu tukaambiwa kwamba hili jengo saa yote linaweza likaanguka. Kwa hivyo sisi tukachukua ile ripoti tukaenda mpaka kwa mkurugenzi wa jiji, na baada ya kufanya utaratibu huo tukapewa kibali cha kuvunja. Lakini sasa tulipokuja kufanya utaratibu kama mnavyoona kama hivi, ikatokezea kwamba mmoja katika washirika ambaye ni mdogo wetu akaja na mapolisi na akasaidiwa kwamba hao watu wote waliokuwa watoke kwenye maduka wakarudishwa, mafundi waliokuwa waje wazungushie mabati na kubomoa wakazuiliwa. Lakini tuliwahi kufanya damage karibu masaa 2 wameligonga hili jengo. Ushaona sasa, na mimi naishi nje, siishi Tanzania. Kwa hivyo kinachoendelea kwamba ikachukuliwa hii kesi ikapelekwa mahakamani na akashtakiwa msimamizi wa jengo ambaye ndio yule kaka alivaa mawani pale. Ushaona, Arafat Abdalla Mohamed Bashwan, na yeye ndio alioandikwa katika usia wa mzee kwamba ni msimamizi wa jengo. Sasa tunashangaa kwamba katika sisi hamna mtu aliokuwa msimamizi wa jengo ila ni yeye. Kwa hivyo katika wale wamiliki mmoja wapo huwa anapenda kuchukua hatua za kivyake. Umeona eh? Sasa ndio maana nimerudi tena nchini na tumefuatiliza tena utaratibu. Tumeenda tena kwa mkurugenzi ndio tukamweleza kwamba tunataka kuliangusha hili jengo, liko hatarini na litaua watu. Kwa hivyo sisi hatuko tayari kuchukua jukumu, jengo likianguka na yule mtu enda kafungwe.